Jina langu ni Profesa Hassan Saleh Maganga, ambaye ni mchunguzi na mchambuzi wa masuala ya kisiasa na utawala bora na masuala ya kijamii na masuala ya kitaifa na kimataifa. Leo napenda kutumia nafasi hii na matatizo mbalimbali ikiwemo ugumu wa maisha unaotokana na sababu za ukosefu wa maono bora kwa wenzetu ambao wameshika dhamana ya kuendesha nchi yetu. Maana sasa kuna ugumu sana wa maisha. Kuna matatizo ya ukosefu wa ajira, mfumo wa ajira umevurugika. Sababu nyingine ni kutokana na maendeleo ya teknolojia, lakini kutokana na hali hiyo, njia pekee ya kunusuru wigo wa ajira ilikuwa hasa kada ya ulinzi. Wakati wa serikali ya awamu ya kwanza na awamu ya pili, taasisi mbalimbali za serikali, kada ya ulinzi, wananchi waliajiriwa moja kwa moja. Sasa hiyo wanapewa makampuni ya ulinzi. Kampuni ya ulinzi, taasisi ya umma kama Muhimbili pale, mlinzi mmoja wanalipa 1,200,000. Alafu kampuni yule mlinzi aenda kumlipa 180,000. Karibu kuna kama laki tisa na 1,200,000 hapo imepotea. Sasa kama Muhimbili wangemwajiri moja kwa moja yule mlinzi, angeweza kulipa hata 600,000, tungeweza kupunguza ugumu wa maisha. Tena afadhali kampuni ya ulinzi ni Suma JKT peke yake ambayo ina unafuu wa malipo kidogo. Kampuni ya Suma JKT wa kima cha chini wanalipwa 450,000 mpaka 600,000. Lakini kama serikali ingeruhusu watu waliopata mafunzo ya JKT wangeweza kuajiriwa moja kwa moja na halmashauri za jiji, wangeajiriwa moja kwa moja na taasisi za umma kama vyuo, shule, mahospitali, ofisi za wizara na asasi mbalimbali za serikali. Wangeajiriwa moja kwa moja kama ilivyokuwa zamani. Kwa baadhi 600,000 wangelipwa wao wenyewe. Kwa mfano, kampuni za ulinzi zimepewa zabuni za kufanya usafi katika majiji yetu, mitaani na barabarani. Mfanyakazi mmoja haielewi kama ameajiriwa ama ni kibarua. Unaona mfanyakazi ana miaka mpaka 8 haielewi kama ni kibarua au mwajiriwa. Lakini analipwa 150,000 kwa mwezi. Kwa hiyo ni kiwango kidogo sana ukilinganisha na halmashauri ya jiji zamani walikuwa wamewaajiri moja kwa moja wananchi. Kwa hiyo mambo kama haya na mengineyo yanasababisha ugumu wa maisha, ikiwemo tatizo la mgao wa umeme unaojirudia rudia mara kwa mara, unakuwa kama mgogoro wa Israel na Palestina, hauishi, unatulia tu, wakati fulani kunafanyika na mazungumzo ya kuahirisha tatizo. Kwa hiyo na sisi tatizo la umeme, wakati ule mradi wa umeme wa gesi kutoka visiwa vya Songosongo, tuliambiwa kwamba tukizindua huu mgao wa umeme utabaki historia. Lakini baada ya kuzinduliwa mgao wa umeme uliendelea, ulianza ukaendelea. Kaanza mradi wa umeme wa Mnazi Bay wa Mtwara, Mnazi Bay kule maeneo ya Msimbati na Mnazi Bay. Tulisema mgao wa umeme utabakia historia na umeme mwingine tutauza nje ya nchi. Baada ya kuzinduliwa mgao ukaanza upya na sasa unaendelea. Na kutokana na maendeleo ya teknolojia, watu wana uhitaji wa umeme. Yaani ili watu waishi wanahitaji umeme, wanahitaji gesi. Umeme ni moja ya kupanua wigo wa ajira, direct employment na indirect employment, ajira ya kuambaa na ajira ile ya moja kwa moja ya kupokea mshahara. Ajira ya kuambaa maana yake ni kuuza bidhaa na huduma. Ajira ya moja kwa moja ambayo ndio direct employment maana yake ni watu wanaajiriwa, wanapata mshahara, wanapata posho, wanapata marupurupu, watu wanaita maokoto. Kwa hiyo huko ndio kupanua wigo wa ajira. Sasa kutokana na tatizo la umeme, hata upanuzi wa wigo wa ajira unadumaa. Watu wanaishi katika maisha duni kutokana na matatizo ya mgao wa umeme. Watu wanaishi katika maisha duni kutokana na ukosefu wa ajira. Kwa hiyo maisha ni magumu sana.